Mimi hii ndo mashinda nimepitia. Si umesikia mwenyewe amesema? Na unaona saa hii anaanguka hapa. Mimi sasa hiyo ndo mashinda napitia. Sasa mimi niambie, mimi nimechoka. Nimechoka ile yangu yote. 'Cause siwezi shughulika na maisha ya watoto mimi mwenyewe. Tulizaa watoto kwa wawili. So unafaa ushughulike. Sasa hii tunaona, saa hii amelewa. Watoto wenyewe sijui usiku walienda aje, azina asubuhi yenyewe kukunywa chai ni shinda. Na mimi wananitegemea tu mwenyewe. Si unaona sasa anaanguka?
Nakupatianga pesa.
Mimi maisha yake hapana.
Mimi nakupatianga pesa.
Maisha yake hapana. Hakuna pesa yenye ananipatianga.
Ngoja, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now guys, as you can see, leo niko hapa kwa kibanda na nimekuwa invited na one of the people wenye wanawaka hapa ambaye ni Mama Wambo. Hi.
Hi.
Sasa so Mama Wambo ali reach out, amekuwa akiona content yetu akasema hata yeye ako na issue na mtu wake, so tuko hapa tunataka tujue.
Poa sana.
Hey, naona unachonga viazi.
Mi niko hapa kung'ang'ana na life lakini hey, huyu mzee wangu, huyu unamuona hapa. Hey, hapana, manzee ameweza.
We, baba.
Lakini shida yake ulevi. Hapana.
Wa?
Stori na familia ashughuliki. Hey, mi nimefika mwisho. Nimefika mwisho kwa huyu mzee. Hey, school fees yenyewe nauliza sasa watoto wamefunga shule waende wapi? Christmas itakuwa aje? Mimi huyu mzee hapana, hapo nimefika mwisho.
Wa, acha tumuite.
Nimefika tu mwisho.
Baba Wambo. Hebu unaweza kwa kuja kidogo tuongee. Kai, kwani unaanguka? Sasa
Leo nimeonja kidogo.
muonja kidogo. Sasa unaona tuko hapo kwa biashara ya mke wako Mama Wambo, naona biashara iko vizuri, lakini wewe kwani huyuko kazi?
Nilikuwa kazi lakini sasa hiyo kazi nimeambiwa hata tajiri angoje kwanza niende kidogo. Mimi leo siwezi hiyo kazi.
Hauwezani na hiyo kazi?
Unajua sasa hiyo pesa hata yeye analipa ni kidogo. Alafu sasa unajua sasa hata nasikia kwenda kwa nyumba sitaki hiyo kazi.
Wa, Mama Wambo, hii ndio mashida yenye ulikuwa unasema.
Sasa mimi hii ndo mashinda nimepitia. Si umesikia mwenyewe amesema? Na unaona saa hii anaanguka hapa. Mimi sasa hiyo ndo mashinda napitia. Sasa mimi niambie, mimi nimechoka. Nimechoka ile yangu yote. 'Cause siwezi shughulika na maisha ya watoto mimi mwenyewe. Tulizaa watoto kwa wawili. So unafaa ushughulike. Sasa hii tunaona, saa hii amelewa. Watoto wenyewe sijui usiku walienda aje, azina asubuhi yenyewe kukunywa chai ni shinda. Na mimi wananitegemea tu mwenyewe. Si unaona sasa anaanguka?
Nakupatianga pesa.
Mimi maisha yake hapana.
Mimi nakupatianga pesa.
Maisha yake hapana. Hakuna pesa yenye ananipatianga.
Ngoja ni hebu nimuulize Baba Wambo, Mama Wambo ashai kuambia kuhusu hizi mastori?
Mimi ananiambia lakini ile pesa nafanya ndio nampatia.
Hakuna pesa ananipatianga.
Huwa ananisumbua sana. Anataka kila pesa.
Tumekaa kama hajai nipatia pesa ya kushughulika na watoto.
Anataka pesa yote.
Si unaona mimi haka ka biashara kangu natoa toa hapa kidogo. Hako ndo watoto wana at least wanapata school fees.
Anataka pesa yote.
Ati
Pesa gani?
Anataka pesa yote na unajua mzee anajibakishianga kitu.
anajibakisha kitu ka kufanya nini?
Sasa leo nimempatia 100. Ameanza kunigombanisha na hiyo 100. Hata niliokota hiyo 100 na pale.
Wa.
Hebu sikia hiyo 100. 100 sasa inaweza fanya aje? Tuko na watoto watatu. Hebu niambie kwa hiyo nyumba 100 itafanya aje?
Mama ni nini?
100 itafanya aje?
Tutaongea, tutaongea.
Hapana, hapana, mimi sitaki kuongea. Sitaki story na kuongea.
Sasa
Kuongea gani? Tumeishi kuongea. Na sasa mimi nimefika mwisho.
wewe msichana wachana huyu.
Hapana. Hapana, mimi nimefika mwisho.
Msichana wachana huyu.
Mimi life yako hapana. Better nikae peke yangu nijue nashughulikia watoto wangu mwenyewe.
Wachana huyu.
Sasa like Baba Wambo, unajua umesikiza venye Mama Wambo anasema hapa.
Hataki hata niongee, anaongea kila kitu mpaka ameongea mpaka yangu. Wewe nitakupatia pesa, nitakuletea 50 jioni.
Hebu sikia 50, surely 50. 50. How old me 50?
Mimi nitakuletea.
50 mimi itanisaidia ama itasaidia watoi?
Hiyo naenda niliacha
Itafanya aje 50? 50 yenyewe haiwezi kusaidia, haiwezi.
50 pale kwa kilabu. Nitakuletea hiyo 50.
Ati uliacha 50 kwa klabu.
Hebu sikia story zenye anaongea 50. Alafu uende alafu ukuje unipe 50 nifanyie aje?
Sasa nafanya nini? Nafanya nini?
Hapana, mimi maisha yangu nashughulika na watoto wangu.
Watoto wamekula? Watoto wamekula?
Hebu sikia, unauliza tu, una pesa uliachanga?
Nilikupatia 100.
Wewe.
Ati alikupatia 100.
Sasa 100, watoto watatu. Mia itaweza fanya aje? Hata hakuna hiyo 100. Ona venye naanguka. We.
Kai, Baba Wambo, unakujanga kufanya hivi kwa biashara yake?
Mimi nimekuwa nimekuja tu, nilikuwa napita, nikaona mnaongea sasa unajua sasa lazima niingie sababu ni mke wangu. Sasa
Na kwa nini wewe unaolewa hivyo?
unajua hii mambo ya kutafuta vibarua na hii shida. Sasa nimepata ka 50 alafu rafiki akaniongezea ka 50. Nikaona tu nionje kidogo, nimeonja tu kidogo.
Na sasa Venye mama Wambo ana complain hapa kuhusu,
Hapana, hiyo story yake inakuanga ya kila siku. Si unalewanga kila siku? Kila siku hajai kuja kwa nyumba kama hajalewa.
Ah, mama, ongea na yeye.
Kila siku amezoea.
Ongea na yeye.
Amezoea.
Ongea na yeye.
Sitaki kuongeleshwa mimi, sitaki story na kuongeleshwa na sitaki pesa yako tena.
Unataka ngapi? Nitakutafutia pesa.
Nimekwambia nitashughulika na watoto wangu. Umesikia? Mimi sitaki kuongeleshwa, sawa?
so like wewe unaona kama hakuna venye hii situation inaweza kuwa salvage.
Hakuna juu tumeishi kuongea.
Mimi nitaenda mama, mimi nitaenda.
Tumeishi kuongea.
Sasa mimi nitaenda.
Usiende kwanza, ngoja.
Hapana, achana na yeye aende, enda, achana na yeye aende. Mimi nitashughulika na life yangu na watoto wangu.
Sasa mtu akipata ile amepata si analeta. Mimi nilileta hiyo sababu hiyo ndio.
Hakuna yenye ameleta, hakuna pesa yenye ameleta. Mimi niko kushughulika peke yangu. Anakujanga tu akiwa amelewa, anajilaza tu hapo kwa kitanda.
Hizi mahindi hata sitaki mambo ya hii mahindi yako. Wewe unanigombanisha.
Si unaona anakuja kuniharibia?
Wacha tuende tukaongee kwa nyumba.
Wewe unakuja kuniharibia. Unakuja kuniharibia biashara yangu.
Tuende tukaongee.
Na si wewe umeniwekea hiyo biashara.
Tukaongee kwa nyumba. Tukaongee kwa nyumba. Msichana ongea na yeye tukaongee kwa nyumba.
Hakuna.
Hii mambo ya hapa kwa barabara.
Hapana, kila mtu atasikia leo, hakuna pesa kila mtu atasikia leo.
Kila mtu anasikia.
Watu watasikia leo na watu wataona leo.
Naona venye watu wamejaajaa huko nje.
Tunaona watu wacha wajue leo, wakuone wewe ni mlevi na hakuna kitu unafanyanga.
Sasa hii kila kitu kwa barabara, kila kitu kwa barabara.
Kila kitu kwa barabara. Kila kitu kwa barabara.
Sasa
Kila mtu leo ataona hapa.
hapana.
Hakuna kuongelelea kwa nyumba.
Hii mambo mimi siongelelea kwa barabara.
Aje.
Unajua sisi kama wazee
Wazee aje. Wazee aje. Uko na familia lakini shida yako ni kulewalewa hapa tu. Hutaki kushughulika.
sijai kuomba pesa. Nadhukumanga na kunywa. Ile imebaki na kuletea.
Kuna ati
Gani? Hakuna yenye ananileteanga. Hakuna yenye ananileteanga. Usiongee story na kuniletea. Mimi sipatangi ndo kwake.
Mimi hata
so anasema yeye anadhokoma alafu anaenda analewa.
Analeanga hivyo venye anasema. Si umesikia mwenyewe amejiongea?
siongei.
Baba Wambo.
Nitakwambia kwa nyumba.
Sitaki kwa nyumba.
Ah. Hii mambo ya barabara hii nayo mama sitaki. Kwanza umetoa hii maneno wapi we mama? Mimi sitaki hii mambo kwa barabara. Hao watu umetoa wapi?
Sasa wewe Baba Wambo, wewe sasa unaona kama utachange kuwa mtu mzuri for your family?
Pombe iko na sio mimi napika pombe. Acha tukunywe ishe. Hii mambo ya kusema sijui pombe familia. Kama watende kuwaletea vitu wakule wanakataa. Mimi sitaleta hata pesa. Hata leo sikuji kwa nyumba. Naenda kulala huko. Naenda kukunywa. Naenda kukunywa yote. Kwanza nimebakisha 50. Naenda kukunywa yote. Sitaki.
Achana na yeye aende akakunywe. Acha uende ukakunywe na leo ikuwe mwisho. Mi sitaki stori zake tena. Sitaki, sitaki, nimechoka na life yako. Mi nitashughulika na watoto wangu peke yangu. Acha ikuwe hivyo.
Sasa like wewe hautaki kurudiana na yeye ama?
Mi sitaki kurudiana na yeye. Sitaki. Wacha akatafute walevi wengine huko. Mi sitaki stori zake tena. Juu amenishinda.
Like guys, like this is a case yenye ina happenianga kwa most families, our families tunajua hivyo. So like I want you to tell me what you think of this. Do you feel like wanafaa wakae chini maybe wa solve hii situation, ama kila mtu aende kwa mambo zake, afanye vitu zake kivyake?
Tutakaa. Akuje kwa nyumba.
That's been it for me, and as always, giving up should never be an option. Bye.